Vipi tena?
Vipi? Of course tu mnakuja kunikumbatia, yani kirahisi tu.
MBF, BFF bwana.
Unanikumbatia kama nani wewe? Unanijua? Yaani ukiniangalia yani naomba unikome sawa?
Ayo, jamani.
BFF.
Wewe, tusije tukapoteza muda.
Tunawahi sehemu.
Ukome kufuatilia wanawake.
Unikome.
Hujaumia lakini kakaangu. Nyanyuka basi hapo chini. Tukusaidie tu, nyanyuka, nyanyuka.
Msijali kabisa, mimi nitakaa sawa.
Utakuwa kangu na kuomba nyanyuka.
Nitainyuka.
Unaweza kuwa
Unasikia blaza? Mimi hata siku moja utakuta mimi nalilia mapenzi.
Wewe unasema tu, unasema tu Zedi, sikiza nikwambie mwanangu. Mimi kuna mshikaji nilimshuhudia naye anaua mtu sababu ya mapenzi ujue.
Kama labda nimemkuta demu wangu yuko na mshikaji mwingine, si bora nimwache demu tu kwa sababu ndo kayaruhusu yote haya.
Unasema tu hujawahi kupenda, yaani hujawahi kupenda mpaka ukapitiliza mwanangu. Lakini kama ukipenda hadi kupitiliza, baba unaua mtu, unaua mtu sababu ya mapenzi mzee.
Blaza, mimi nakwambia live. Usipende sana kuwekeza kwa wanawake. Hicho ndo kinapelekea wanaume wengi wanapata machungu kulingana na vitu ambavyo wanakuwa wameshatoa vya thamani kwa wanawake. Blaza, nakwambia, nakuibia siri kabisa yani.
Au sio?
Hicho ndo kinaumaga.
Ni kweli unachokisema mwanangu Z Boy. Lakini sasa kitu ambacho kinachotufanya tuwekeze kwa wanawake ni ile hali ya upendo tu. Kwa sababu unajikuta mtu umewapenda sana na unampenda mtu, unampenda, unampenda, unampenda mpaka kupitiliza. Na ndio maana unajikuta sometimes inabidi tusimamie majukumu fulani sisi kama wanaume. Si unaelewa?
Ni sawa blaza, lakini kwenye hii dunia wa kumpenda ni mama yako tu. Live. Mimi nakusichana sasa leo mwanangu.
Unasema wewe, yaani unasema tu, yaani unasema tu.
Eh?
Nguvu ya mapenzi? Ah, mapenzi sio mchezo mzee.
Sikiliza bro.
Unaweza kuwa umeumia.
Wewe Zedi, vipi mzee?
Ah, blaza. Ah. Habari ya wewe?